Ibona, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela, ameweza bwana kupost hapa video hii ilikuwa ni kwenye Snapchat yake. Nandy bwana, hii video kimuonesha anaumwa na alikuwa hospitali. Unaona bwana, ambako aliweza tu mashabiki zake wameweza kupost na kusema Mungu akuponye haraka. African Princess Nandy. Unaona bwana, ambako hapa pia komenti za watu yakaja akasema kumbe kuna watu wanaumwa na wanakuwa wamepumzika sehemu nzuri tu kama hotelini vile. Du, wengine tukiumwa tunakuwa kama kwamba wengine wakiumwa wanakuwa kama wapo sokoni vile. Yakasa kwamba hela yako tu ndugu yangu. Wengine ukiwakuta utasema wanatibiwa sokoni, sokoni wodi, kwamba sokoni wodi imejaa vikapu na machupa ya chai kama yote. Kwa sababu kwamba sasa ukalazwe wodi ya wilaya, muda wa kuona wagonjwa unakuwa kama upo sokoni vile. Anasema kwamba ni vikapu na thermos muda wote ndio vimetawala na hotspots. Unaweza sema upo duka la vyombo. Kwa sababu kwamba pole kipenzi, mimba ikiwa na mwezi mmoja wage nasumbua mno, maskini ya Mungu. Yakasema pia kwamba ila ulivyo comment jamani, kama unajua kinachomsumbua. Kwa sababu kwamba waja jamani, hamjawahi kukosa neno. Kwa sababu kwamba umempima mai. Kwa sababu kwamba du dia, hiyo ni caption yangu. Yakasema pia kwamba du kama unamjua vile. Kwa sababu kwamba ameambiwa anaumwa. Siku hizi watu wanapiga drip za kuglow, nyie mnatoa pole. Yakasema pia kwamba itakuwa UTI hiyo, get well soon. Yakasema pia kwamba mimba ikiwa changi inasumbuaga sana. Yakasema kwamba hadi utoboe miine ulishajuta. Kwa sababu kwamba hii alovaa ni kanzu au abaya ni nzuri jamani. So watu hapa wanasema eti ni mimba. Watu wanasema mimba na wanasema ni mimba changi na ndo aliokosa kwamba mgonjwa ashapona anasikia harufu ya kuku. Mgonjwa ana appetite kweli kweli. Kwa sababu kwamba tayari pole mwaya. Eti tayari pole mwaya. Matokeo ya kuimba kichwani sipo sawa, akili sina. Hapo ana dozi za mirembe. Akasema pia kwamba apone, lakini ndo avae kanzu jamani. Huyo akasema kwamba UTI hiyo. Kwa sababu kwamba ni mimba changa pole. Du. Watu sijui wamejuaje ni mimba.